Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ni asubuhi ya leo tunapoendelea na maombi yetu ya kufungua vifungo vya kichawi. Somo letu lina ujumbe unaosema kufungua vifungo vya kichawi. Kimsingi tunaposema kifungo manake ni kitu kilichomfunga mtu au ambacho kinaweza kumfunga mtu ili asiweze kwenda mahali popote. Kwa tunapoongelea habari za kifungo cha kichawi, manake ni uchawi unaotumika kumfunga mtu. Mtu anaweza kafungwa asifanikiwe, mtu anaweza kafungwa asiweze kujieleza kwenye mambo mazuri, mtu anaweza kafungwa asiwe mbunifu kwa sababu amefungwa ufahamu wake. Mtu anaweza akafungwa tumbo la uzazi ili asiweze kuzaa, na mtu anaweza akafungwa mahusiano yaliyo mema ili asiwe na watu waliobeba baraka zake. Kwa tunaposema kifungo cha kichawi ni kifungo ambacho kwenye Biblia kinatambulikana, na mwingine anaweza akafungwa kwenye maeneo mbalimbali, akafungiwa kwenye matukio ya magonjwa, akafungiwa kwenye laana, akafungiwa na mahali mbalimbali. Tukisoma kwenye kitabu chetu cha Kumbukumbu la Torati na ule mstari wa 18, Kumbukumbu la Torati sura ya 18 na ule mstari wa 11 hadi wa 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 na ule mstari wa 11 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mtu mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kisoma kitabu hiki asema asionekane kwako mtu alogae kwa kupiga mafundo. Neno kupiga mafundo maana yake ni uchawi wa kumfunga mtu. Mtu anafungwa kichawi, anafungwa ashindwe kujieleza, ashindwe kujitetea. Mtu anafungwa asiwe mbunifu, hawezi kufikiri, hawezi kutumia akili yake. Mtu anafungwa tumbo la uzazi ili asiweze kuzaa. Kwa neno ambalo Biblia inatufundisha kwamba wala alogae kwa kupiga mafundo. Ninaomba ulisikilize kwa makini. Viko vifungo vya aina mbalimbali vya kiroho ambavyo mtu anaweza akafungwa. Mwingine anafungiwa kwenye matukio ambayo ni mabaya. Mwingine anafungiwa kwenye magonjwa, anakuwa ni mtu wa kuyaishi magonjwa. Magonjwa atakuwa hawezi kuondoka kwake kwa sababu amefungiwa kwenye magonjwa mbalimbali. Na mwingine anakuwa amefungwa tumbo la uzazi. Kila anapotaka kutunga ujauzito, saa ingine ujauzito unakuwa unaharibika, saa ingine hawezi kupata kutunga mimba, ni kwa sababu lile tumbo la uzazi limefungwa. Saa ingine ni mwanaume amefungwa uzazi, hawezi kabisa kuwa na uzazi katika ndoa kwa sababu ni kifungo ambacho amefungwa. Na mwingine anaweza kafungwa ili mikono yake isitunze pesa. Mikono yake inakuwa haiwezi kutunza fedha, haiwezi kuwa na akiba kwa sababu amefungwa mikono yake. Tukumbuke Biblia inasema, ukisoma Biblia zaidi anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Shetani anaweza kaifunga mikono ya mtu. Kila unaposhika pesa unakuta zinaambatana na matatizo. Kila unaposhika pesa matatizo yanakuwa yanajitokeza. Mwingine anafungwa kwenye mahusiano, yaani anafungwa kwenye mahusiano. Mahusiano anayofungiwa ni mahusiano ya watu ambao hawawezi kumsaidia.
Hawawezi kumwondoa mahali alipokwenda hatua zingine mbele. Kwa Biblia inapotueleza habari ya vifungo, lazima tujue vifungo. Shetani anapomfunga mwanadamu, kuna vifungo mbalimbali ambavyo shetani anaweza kumfunga mwanadamu. Tukisoma kitabu cha Luka sura 13 na ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 14 hii, haimpasi afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Narudia tena kwenye Luka 13 mstari wa 16, anasema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haimpasi afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Ukisoma hiki kifungu cha neno la Mungu ni kama swali, tunaulizwa swali kwamba je, huyu aliyefungwa miaka 18 haimpasi kufunguliwa? Maanake jibu ni kwamba inampasa afunguliwe. Sasa ninachotaka ukione, huyu mwanamke alifungwa kwenye kifungo na shetani. Kilikuwa ni kifungo cha magonjwa, lakini kifungo cha magonjwa tayari shetani amemhesabia miaka 18 ya kukaa katika magonjwa. Tayari shetani amemhesabia miaka fulani ya kuweza kukaa kwenye kifungo hicho, na ndio maana utaona watu walio wengi, wengi wao wamefungwa kwenye vifungo kwa miaka fulani, miaka kadha wa kadha. Mwingine amefungwa miaka 3 asifanikiwe. Mwingine amefungwa kwenye kifungo cha magonjwa ndani ya miaka 4 au amekufa. Mwingine amefungwa kwenye kifungo cha magonjwa ndani ya miaka 10 au amekufa. Kwa shetani na tabia ya kumfunga mtu, anamfunga mtu lakini kwenye miaka husika. Huyu alimfunga ndani ya miaka 18. Manake mkichelewa kumfungua ndani ya miaka 18 anaweza kafa akiwa kifungoni. Mkichelewa kumfungua ndani ya miaka aliyofungiwa anaweza akafia humo humo akiwa maskini. Mkichelewa kumfungua kwenye kifungo cha umasikini ndani ya miaka aliyofungiwa, manake anaweza kafia kwenye umasikini humo ndani ya miaka hiyo. Akifungwa kwenye kifungo cha kutokuolewa ndani ya miaka 8, manake miaka 8 hiyo aliyofungiwa, msipomfungua ndani ya miaka 8 hiyo, anaweza kafia humo humo kwenye kifungo hicho. Ndio maana sasa wengi wamefungwa ndani ya vifungo kwenye miaka fulani. Mwingine unashangaa unaanza kutafuta saa ingine kuolewa ukiwa na miaka 20, na shetani amekufunga saa ingine kwenye kifungo cha kutokuolewa ndani ya miaka saa ingine 30 au ndani ya miaka 40. Manake unaona sasa, usipomfungua mtu kifungo alichofungiwa cha kuolewa, manake atasumbuka sana ndani ya miaka 40. Ndani ya miaka 40 anakuwa bado hajaolewa. Ndani ya miaka 40 anakuwa anakosa namna ya kuingia katika ndoa. Ni kwa sababu kifungo chake kinajieleza kwenye ulimwengu usioonekana ni cha miaka 40. Kwa lazima uangalie shetani anapofunga mtu kwenye kifungo chochote, kiwe ni kifungo cha magonjwa, kiwe ni kifungo cha kutokuolewa, kiwe ni kifungo cha kutokuzaa, kiwe ni kifungo cha umasikini, kiwe ni kifungo cha laana, kiwe ni kifungo cha aina yoyote, lazima amfunge ndani ya miaka kadha wa kadha. Ni sawasawa katika vifungo vya kawaida, hivi vifungo vya kimwili vya magereza sasa ya kawaida. Utaona mfungwa anapoenda kufungwa lazima wampangie miaka ya kukaa gerezani. Wanampangia mwingine miaka 5, mwingine miezi kadha, mwingine miaka 10, mwingine kifungo cha maisha. Sasa na shetani na yeye, ndio maana tumesoma ile andiko, anasema huyu mwanamke alifungwa kwenye kifungo cha udhaifu ndani ya miaka 18. Maana hata shetani vifungo vya ulimwengu sionekana, ana tabia ya kuweka miaka, kuifunga miaka, miaka kadha wa kadha. Kwa unapomfungua huyu mtu lazima ujue shetani amemfunga mtu huyu kwenye kifungo cha aina gani na miaka ipi.
Na miaka mingapi. Kwa unapoomba kufungua kifungo sasa cha mtu huyu aliyefungwa, lazima uingie kuifuta hata miaka aliyofungiwa ndani ya kifungo hicho. Kama amefungwa miaka 18, manake uingie kumfungua na kuifuta miaka 18 ya kifungo chake katika ulimwengu wa roho. Niwaombe sana, tunapoendelea wiki hii katika maombi haya, fuatana nami popote ulipo, kwamba hii ni wiki ya ufungulivu, ni mwezi wa ufungulivu. Tunafungua vifungo ambavyo adui anawafunga watu katika ulimwengu usionekana, lakini wanavyovitumikia katika ulimwengu usionekana vinakuja kudhihirisha maisha ya vifungo katika ulimwengu unaoonekana. Kwa mwezi huu ni mwezi wa kufungua vifungo. Tunaingia kwenye maombi ya kufunga, kufunga na kufungua vifungo. Biblia inasema lolote mtakalolifungua duniani hata mbinguni litakuwa limefunguliwa. Manake maombi ya kufungua vifungo tunapoyatangaza duniani, hata mbingu zinasimama upande wako, mbingu zinaanza kutangazia kufunguliwa kwako. Ndio maana sasa ufuatane nasi kwa kila ratiba tunapoenda kufundisha maombi haya. Wewe ambaye uko kwenye maeneo haya na unayetusikia mahali popote, ungana nasi katika maombi haya, kwamba tunaingia mwezi wa kufungua vifungo, familia iliyofungwa, ndoa iliyofungwa. Sasa kuna vifungo mbalimbali, wengine wamefungiwa kwenye vifungo vya mauti kwenye miji ya ukoo, wengine wamefungiwa vifungo vya mauti kwenye maeneo ya ajira, wengine wamefungiwa vifungo vya mauti saa ingine kwenye maeneo ya maboma yao. Kwenye maboma tayari ile boma lina kifungo cha mauti. Kwa watu ni watu wakufa tu, watu wakufa tu, kwa sababu kiko kifungo cha mauti kilichofungwa ndani ya boma lao, kimefungwa kwenye ukoo wao, kimefungwa kwenye familia yao. Kwa ni muhimu sana ukafuatana nasi katika wiki hii na ukaendelea kuomba na kuhudhuria maombi haya na kushiriki maombi haya, ili Mungu wa mbingu na nchi ahusike kupitia maombi utakaoomba. Kumbuka Biblia inasema utakalolifungua duniani na hata mbinguni litakuwa limefunguliwa. Lakini niwasaidie kwa wale ambao saa ingine hawatakuwa pamoja nasi, ambao wanatusikia kutoka sehemu mbalimbali. Niombe mawasiliano kwa namba ya simu ambao kama utakuwa na swali lolote ama unahitaji msaada baada ya maombi ama unahitaji tukusaidie ni namna ipi kwa maelezo yako umefungwa, basi fuatana nami. Unaweza ukapiga simu yangu 0753 11 15 13, 0753 11 15 11, 0753 11 15 11. Maombi tutakuwa live, tutaendelea live pamoja, tutakuwa live kuanzia zile point prayer za mwanzo mpaka mwisho. Lakini ujue msingi wa maombi ni neno la Mungu, na neno la Mungu tunapolisoma na kulifundisha, jaribu kulitafakari ili liweze kukusaidia kuingia kwenye maombi. Usiombe pasipo neno la Mungu. Kama neno la Mungu limesema hiki kitu kipo, basi unajua kabisa hiki kitu kipo katika ulimwengu usionekana. Mungu awabariki sana mnaoungana nasi na mnaofuatilia vipindi vyetu na mnaokuwa pamoja nasi katika utumishi huu. Mungu awabariki sana. Amen.